Sikubaliani na kitendo cha wale mashabiki wa Simba ambacho walifanya jana.
Ndio.
Na wala haikubaliki hata kwa sheria za nchi.
Ndio.
Huwezi kwenda kumwataki mtu kampiga vile.
Ndio.
But inabidi tuelewe nature ya mashabiki wa Simba.
Ndio.
Unajua historia inaonyesha kwamba mashabiki wa Simba ndo mashabiki wa korofi kwenye huu mpira wa nchi. Kwa sababu hata ni zaidi ya mara mbili wamekuwa wanang'oa viti. Yaani vitendo tu vinaonesha ndo mashabiki wa korofi.
Ndio.
Jana ukiangalia zile nyuso za mashabiki ni mimi sitaki kuamini kama wametumwa na upande kwenda kumwataki Mangungu. Mimi naamini ni mashabiki ambao wanaipenda timu yao na wamechoshwa, Yes, wamechoshwa na matokeo, wamechoshwa na uongozi uliokuwepo, hawajui ni nini ambacho kinaitafuna timu yao, kwa sababu kila siku usajili unafanyika lakini timu haiperform.
Wamechoka na matokeo.
Ukiona shabiki jinsi ambavyo anazungumza, ni shabiki ambaye amenungunika, ana kinyongo cha muda mrefu. Hii ni wake up call kwa viongozi wa Simba. Jana ni Mangungu, inawezekana wiki ijayo akawa ni kiongozi mwingine.
Magori.
Ndio maana hata ile barua ya Simba walioiposti ilikuwa ni barua ya kujiwai ili kustopisha hivi vitu. So mashabiki tayari wamechoka. Mangungu ukimsikia wakati zogo linaendelea anasema kila siku mimi. Yaani ni kama msalaba anatupiwa yeye. Inawezekana afanye maamuzi kwenye hichi kinachoendelea, inawezekana asajili, inawezekana atoi pesa. Lakini kwa nini anaendelea kubaki pale? Unajua muda mwingine
Kama anasakama.
watu wakikuandama na wewe huhusiki, unanyanyua mikono unakaa pembeni. Mimi nataka nikupe mfano. Chief Executive Officer wa Manchester United, Ed Woodward, mashabiki walimkalia kooni. Wakatangaza kwamba tunakwenda kuchoma nyumba yake. Nadhani Magunga unakumbuka.
Yeah.
Wiki iliyofuata Ed Woodward alikaa pembeni kwamba mimi sio sehemu ya tatizo na waachia timu yenu. Hii imetokea kwa Mangungu
mara nyingi.
Kwa nini hakai pembeni? Kwa sababu hahusiki na tatizo. Kwa nini asiwaachie timu yao akakaa pembeni akaja mtu mwingine? Yuko pale kwa maslahi. Na mashabiki hawaoni timu yao kama inapiga hatua. Watu wamechoka. Ndio maana nimekuambia tutakuja hapa tutatetea, na mimi sikubaliani na vile vitendo, lakini ni wake up call kwa sababu Simba wamekwenda ni msimu wa 4 na wanakwenda msimu wa 5 bila ubingwa.
Huwa haujaisha lakini
wanakwenda kwa hichi kinachoendelea, Simba wanakwenda msimu wa 5 bila kombe. Means mashabiki wamechoka. Ni hawa viongozi ambao wanafanya makosa kila siku. Wewe watu wamekuataki jana. Mimi nilitarajia barua usiku kutoka kwa Mangungu, bwana nimewaachia timu yenu.